Kitengela katika kaunti ya Kajiado wanairai idara ya usalama wa ndani kuweka mkazo katika sekta ya usalama haswa wakati huu wa kampeni za uchaguzi ili kuepuka vurugu. Emily Moraa anatuletea habari hii na nyinginezo katika Mseto wa Kaunti.
Wakaazi wa eneo la Kitengela wakizungumza kwa hafla ya maombi ya amani ya madhehebu mbalimbali walimsihi waziri wa usalama Fred Matiang'i awape usalama thabiti hasa kwa makamishna wa tume ya uchaguzi ya IEBC ili uchaguzi uwe wa haki na usawa.
Tumesikia si mara moja ama mbili ya kwamba huyu anasema haamini huyu, huyu haamini huyu, na jambo hilo linaleta uhasama kati yetu, linaleta ule kuchemka ndani.
Wakati tunakutana kwa mikutano moja, watu ya mirengo tofauti, inakuwa shida. Hata timu zetu zinapigana na wako kwa mashindano na pressure inapanda, wanaanza kupigana.
Tungeuliza serikali ili iupatie commissioners wa IEBC usalama wa kutosha, na wale ambao wanawania viti mbalimbali katika election hii kwamba wapatiwe usalama.
Huku haya yakijiri, ni afueni kwa seneta wa Kakamega Cleophas Malala baada ya mahakama ya juu kumruhusu kuwania kiti cha ugavana katika kaunti hiyo. Jaji Peter Otieno wa mahakama hiyo alisema kuwa Fred Muka na mwenzake Franklin Shilingi walikosa kufika mahakamani kuleta malalamishi yao.
From those affidavits, which I find to have not been meaningfully and materially challenged, the inevitable conclusion the court must make, and which it now makes, is that the petitioner has failed to establish its claim and allegations that the first respondent does not hold a degree qualification issued by a university recognized in Kenya, and therefore is ineligible to contest and, if elected, hold the office of a governor.
Kamishna wa EACC Japheth Ingalu kaskazini mwa bonde la Ufa amesema kuwa shamba na mali za umma zilizonyakuliwa zimerejeshwa kwa wamiliki.
We have been able to return and the title deeds that had been previously owned by other people, having been grabbed from public utilities. That is around 1.15 billion shillings worth, and these titles have been cancelled. They have been forwarded to the Treasury, who are the custodian of such property.
Mratibu wa kimataifa wa Kenya, Alex Yator, aliongoza kusema kuwa ufisadi miongoni mwa polisi bado unaongoza.
Members of the public still have so many questions when it comes to corruption within the police service. They still feel like the department on traffic police still is a key leading sector in terms of promoting corruption in this region.
Emily Moraa, LookUp TV.